J4. Wewe uliniambia daktari bingwa wa macho wewe. Imekuwaje tena unaokota makopo?
Ndoa ni mpango wa Mungu tangia Edeni kwa Adamu na Eva waliishi kwa
Mume wangu, kuna msiba? No. Wewe una shida gani? Unasemaje wewe? Naomba uongee maneno yatoke bwana. Unasemaje?
Oh. Naam. Nijua nimeota leo. Hatimaye nimekuona kijana wangu. Una shida gani wewe?
Ah, mganga, mimi na tatizo, jogoo hapandi mtungi.
Kabla hujafika tatizo lako nilikuwa nimeshajua mzee. Kabla hujafika. Naam, kuna siku mwanamke alikuja kwako. Uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kwa nini alikimbia? Naam. Sasa nitakupa masharti haya matatu. Nitakupa dawa. Hiyo dawa hakikisha mtu yote asije kuiona. Hakikisha na masharti ambayo nakupa, unachofanya chochote asikuone mtu yote. Hata ganda lolote lisitupwe mtu yote akaja kuliona wala kulikanyaga. Hatima ikionekana ametupwa ama mtu kukanyaga, itakuwa hatima, itakuwa amekusaidia, atakuwa mambo mengi atakusababishia juu yako. Naamini kwamba kama kweli nakupa hii dawa, ila masharti hayo naomba uyazingatie.
Umeibiwa gari? Mume wangu hujaniambia bado. Kanitafutie gari yangu ilete hapa. Katafute gari kama umehonga. Kama umehonga gari, nenda kachukue gari uirudishe hapa. Mume wangu, nitafutie gari. Mume wangu, tafuta gari urudishe hapa nyumbani. Mume wangu, gari sio bigiji kwa imewekwa kwenye pochi haionekani. Kama umehonga gari, mume wangu, karudishe gari. Mama. We baba, naomba gari. Naomba gari. Naomba gari.
Hii dawa ambayo nitakupa itabidi uende ukae kwenye chai, utakunywa mara tatu, utapiga pu pu pu, vuta pumzi, hapo hema na masharti mengine. Hakikisha dawa nayokupa asije kuiona mtu yoyote, wala ganda yote kutupa, asije kuiona mtu yoyote, maana itakuwa ni hati hati kwako. Nakopo dawa hii usiogeuka hata nyuma. Uko tayari?
Niko tayari, niko tayari.
Nitakupa na dawa. Hatima kijana, umepona kwa masharti ile anayokupa. Hakikisha ninavyokupa hapa usigeuke nyuma, na masharti nilokupa zingatia.
Ndoa ni mpango wa Mungu tangia Edeni, kwa Adamu Na Eva walishikwa pamoja. Ndoa ni mpango wa Mungu tangia Edeni.
Devi, mambo?
Poa, niambie.
Mkono basi.
Mkono.
Ndiyo.
Mkono wa nini?
Nakusalimia.
Tunaweza kusalimiana vipi?
Safi.
Niambie.
Fresh tu, unaendeleaje? Unajua nini, nilivyokuona pale tu moyo wangu ukashtuka, maana siku nyingi sijakuona.
Ingia kwenye point. Nawai, kuna sehemu naenda.
Mimi nilikuwa nakupenda tu, nilikuwa nakupima imani kama unanipenda.
Sikiliza nikwambie. Nimejaribu sana kujiwekeza moyo wangu kwako, lakini haukufuatilia. Japo pia ushawahi kunipiga kofi. Yaani ulinipiga kofi mpaka nikahisi dunia inazunguka. Sikiliza nikwambie, moyo wangu kwako hauna thamani tena. Yupo mwenye thamani kwangu. Usinifuatilie tena. Ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi.
Samahani Devi, samahani.
Naomba niache.
Devi, niko chini ya miguu yako, naomba unielewe. Mimi niliogopa kukubalia haraka, maana huenda ukanifikiria mimi muuni. Kwa ndo maana nilikuwa nakupima imani. Naomba unielewe basi.
Sikiliza nikwambie, mimi nishakwambia usinifuatilie mimi tena. Umenielewa? Ukiniona mimi ona kama kituo cha polisi. Na mtu wangu sasa hivi na mpenzi wangu ambaye anajua kutunza na anajua kuthamini moyo wangu. Naomba usinifuatilie tena.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi? Kwa nini kila mwanaume ananikataa? Kwa nini mimi na mkosi gani mimi? Kwa nini iwe hivyo?
J4, ni wewe au naota? Wewe uliniambia daktari bingwa wa macho wewe. Imekuwaje tena unaokota makopo?
Ngoja tu nikwambie ukweli hivi. Najua wenyewe wanawake wengi mnapenda sana uongo. Ningekwambia ukweli usinge nikubalia. Mimi niliamua nikudanganye tu ili unikubalie, na sikuwa na chaguo lingine. Ningekwambia ukweli kuhusiana na hii kazi yangu ya makopo, na imani kubwa usingenikubalia kabisa yani.